Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC imedai huenda vikosi vya Marekani vilifanya uhalifu wa kivita nchini Afghanistan. Kwenye ripoti yake, kiongozi wa mashtaka katika mahakama hiyo Fatou Bensouda amesema kwa misingi ya mantiki vikosi hivyo viliwanyanyasa na kukiuka haki za watu wanaokadiriwa kufikia 90. Mahakama hiyo itaamua mwezi huu Novemba ikiwa itaanzisha uchunguzi au la. Hapa Ujerumani, polisi imefanya misako dhidi ya ugaidi katika nyumba 200 na ofisi kadhaa katika majimbo 10. Serikali imelipiga marufuku kundi la Wasalafi likidaiwa linasajili watu kujiunga na dola la Kiislamu. Hata hivyo, waziri wa usalama de Maizière amesema hakuna ujasusi wa njama ya shambulio. Nchini Urusi, serikali imemkamata waziri wake wa uchumi Alexei Ulyukayev kwa tuhuma ya kupokea dola bilioni 2 kama rushwa kuidhinisha mpango wa mafuta ya kampuni ya serikali Rosneft. Alexei ndiye afisa wa ngazi ya juu kushikwa tangu mapinduzi yaliyoshindwa mwaka 1991. Kule Afrika Kusini, upinzani unataka Rais Zuma achunguzwe zaidi kwa uhalifu wa ufisadi baada ya taasisi inayopambana na rushwa kumhusisha na ufisadi. Wapinzani wataka Zuma na washirika wake wawajibishwe. Na kuhusu tukio la kipekee kwa walimwengu, mwezi mkubwa zaidi supermoon ulionekana usiku ulipoikaribia dunia. Watu wengi walivutiwa kuona ukubwa huo usio wa kawaida ambao hutokea pale mwezi kwenye mzunguko wake, yani orbit, huwa karibu sana na dunia. Hali hii imetokea baada ya miaka 70 na wataalamu wasema ikiwa hukuuona basi utatokea tena baada ya miaka 18.